Hii ni shule ya msingi Laiboni iliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha. Kuanzishwa kwa shule hii kuna historia ya kushangaza, ikianzia na masomo chini ya mti miaka 2000.
Ilianzishwa shule 2005, lakini kipindi hicho tulikuwa tunasoma chini ya mbuyu.
Majengo haya yalianza kujengwa rasmi mwaka 2005 na kukamilika mwaka 2007 na hatimaye kuzinduliwa mwaka 2010 na Mzee Meshuko Ole Mapi, kiongozi wa kabila la Maasai mwenye cheo cha Laiboni, aliyejizolea umaarufu kwa kuwa na idadi kubwa ya wake 8, watoto 52, wajukuu 170 na vitukuu zaidi ya 70.
Namkumbuka mzee kutokana na shule alivyoanzisha shule, na shule hii alianzisha ikiwa ni chini ya mbuyu, walianzisha kama chekechea. Mzee hajakataza jamii yoyote kuja shule hii na kuwasajili watoto wao shule hii. Yeye amewakaribisha kabila lolote ambaye anataka kumsajili mtoto wake katika shule hii.
Kwamba yeye alikuja kutaka kujenga shule baada ya kugongwa mtoto wake kutoka shule ya msingi Silale kule. Sasa walipokutoka kuja nyumbani wamekuja kugongewa njiani. Sasa akaona uchungu, akasema ni bora na sisi tujenge shule hapa kuliko watoto wafuate barabara, maana ilikuwa hamna njia nyingine tofauti na barabara.
Lakini kama wasemavyo walimwengu, chema hakidumu. Ole Mapi hayupo tena duniani, lakini kumbukumbu aliyoiacha baada ya miaka 106 ya uhai wake ni urithi wenye afya katika jamii ya kifugaji kutoka kijiji cha Isirarei na sehemu zingine wilayani Monduli mkoani Arusha.
Mzee Laiboni alitufundisha vizuri kwa sababu alitupa elimu ya kuanzisha shule, na aliyetupa hiyo elimu ni yeye mwenyewe, na hakuna mtu aliyemwelekeza elimu kama yeye. Ni yeye mwenyewe alikaa na kufikiria na kusema mimi bora nianzishe shule yangu mwenyewe linaloitwa shule ya msingi Laiboni. Na ndio maana serikali kama serikali walikuja kumsajili shule yake ikiwa shule jina linaitwa shule ya msingi Laiboni.
Samuel Ngai ni mmoja ya vijana waliosoma katika shule ya msingi Laiboni wakati ilipoanzishwa, na sasa ni mwanafunzi wa kidato cha 6 mwenye ndoto za kuwa daktari kutoka katika shule iliyoanzishwa na mtu asiye na elimu ila mpenda elimu kwa jamii yake.
Lakini baada ya hapo nilisoma hapo kuanzia 2007 mpaka 2014 nikawa nimemaliza ama nimehitimu elimu yangu ya shule ya msingi. Hapo nilimaliza darasa la 7, nikafaulu, nikaenda sekondari, nikaenda shule ya sekondari Moita Bwawani ambayo ni ya shule ya boys. Baada ya kumaliza hapo sasa nikamaliza, nilifaulu vizuri na shule ya msingi ya Laiboni. Tulimaliza, tulikuwa darasa la kwanza kumaliza. Tulimaliza tulikuwa watu 32, tukaenda watu kama 10 na tulienda watu 18, tulienda sekondari. Lakini mpaka sasa nimefanikiwa mimi, nadhani mimi ndio mwanafunzi ama tuko wanafunzi wawili tumefanikiwa kufika juu. Ambaye mimi nilimaliza shule ya sekondari Moita kidato cha 4, nikahitimu elimu yangu ya sekondari hapo, ikabidi nikafaulia kwenda shule ya sekondari Karatu. Na sasa ninachukua kombi ya udaktari ambayo ni PCB, ambayo niko form 6 mwaka huu.
Ni ngumu kuifuta thamani ya Meshuko Ole Mapi, si tu kwa watu wa jamii ya Maasai bali kila sehemu mkoani Arusha, hasa katika swala zima la maendeleo lililochagizwa na maono aliyokuwa nayo. Hakika alijijengea heshima kubwa kwa rika zote.
Mzee alikuwa anaendelea kutoa huduma kwa jamii, hasa dawa za kienyeji, maana yeye ni Laiboni. Ni Laiboni ambayo anatambulika na anamsaidia kila mtu. Anamsaidia kila mtu, familia yake yote anawasaidia. Ni mfugaji, ni mkulima, maana mnaona mashamba yake pale na mengine yapo Isilale. Na ni mzee kweli alikuwa mpenda maendeleo.
Chanda chema huvikwa pete. Shule ya msingi Laiboni hadi sasa ina jumla ya wanafunzi 250. Hadi sasa ina wanafunzi 250 kutoka katika familia ya marehemu Mzee Ole Mapi na baadhi kutoka vijiji jirani, na hili linaweza kuwa chachu katika jamii zingine kuona umuhimu wa kuwekeza katika elimu, si tu kusaidia familia zao bali jamii nzima.